Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, dawu mardakum bis-sadaqa, watibuni wagonjwa wenu kwa sadaqa, tibuni wagonjwa wenu kwa sadaqa. Ayuha almuslimun, tiba hii na dawa hii Waislamu wengi tumeisahau. Muislamu anatakiwa atangulize hili mbele zaidi, maana hujui pengine sadaka moja peke yake huenda ikawa ni sababu ya kuondoa matatizo yako yote. Mwanachuoni al-Imam adh-Dhahabi katika Siyar A'lam an-Nubala juzuu ya 8 kurasa 408, al-Imam al-Baihaqi kadhalik wamenukulu ya kwamba kaja bwana mmoja kwa at-tabi'i min at-tabi'in Abdullah ibn Mubarak radhiyallahu anhu, akaja akamwambia, ya Aba Abdurrahman, ewe Abu Abdurrahman, huyo ni Abdullah ibn Mubarak rahimahullah, amwambia qurhatun fi rukbati منذ 7 سنين ualijuhu bi anwa'in min al-ilaj wa sa'altu fiha ala tibba falam antafi. Mimi nina donda au madonda ambayo yamenishika katika goti, damu inatoka kuendelea kwa muda wa miaka 7. Nimetafuta kila aina ya tiba, nimeuliza kila aina ya tabibu, sijapata manufaa, sijaona dawa. Sasa hebu nielekeze ewe Abu Abdurrahman, kuna namna nyingine tena ambayo unaweza kunipa? Qala lahu Abdullah ibn al-Mubarak radiyallahu anhu, idhhab fanzur mawdi'an yahtaju fihi an-nasu ila al-ma' fahfar hunaka bi'ran fa inni arju an tanbu'a min tilka al-'ain ma yumsiku bihi qurhatuk. Nenda katafute sehemu ambayo watu wanahitajia maji, nenda ukachimbe kisima ili kitoe maji, watu wapate maji. Sasa yale maji ambayo yatatoka pale ya sadaka, watu watakavyonufaika, jinsi watakavyonufaika na yale maji, na taraji na hii damu inayokutoka katika hili goti itakuwa ni sababu ya kusimama. Fafahala ar-rajul, bwana yule akaenda akatafuta sehemu panapohitajia maji, watu wana shida na ukame wa maji, akaenda akawafukulia kisima kikatoa maji, watu wakanwa, watu wakanufaika na yale maji. Fa idha hiya bi bid'ati ayyam, ni masiku machache peke yake. Fa idha bihadha ar-rajul shufi, akitahamaka yule jamaa katika goti lake ni kama ambaye hakutokea jambo lolote. Hii ndiyo ajabu ya sadaqat, namna inavyofanya katika ugonjwa. Ibn Qayyim rahimahullah katika Alwabilu Sayyib, inna lisadaqa, hakika ndani ya sadaqa muislamu anapotoa ta'thiran, mna taathiri ndani yake, fi daf'i albala, katika kuondoa balaa na misiba. Tena jambo la ajabu ni kwamba haiangaliwi yule anayetoa sadaka ni nani, walau min fajir, hata kama ni mtu ambaye ni fajiri, si lazima awe mtu mwema.